Ebana design kama walipitwa na zile stories za kusema kwamba ZUCHU anatoka na bosi wake ambaye ni Diamond, basi mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii na kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa mwisho wa siku mchongo ukaibuka kuwa mzito pale ambapo familia kwake Diamond ilikuwa imemlazimisha ZUCHU amzalie bosi wake ambaye ni Diamond. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku pia alionekana jamaa ambaye yupo karibu kabisa na familia kwake Diamond akazungumza na kunyosha maelezo kusema kwamba ZUCHU anafeli sana, na kitu ambacho anafeli ni pale tu ambapo anashindwa kumzalia bosi wake ambaye ni Diamond. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini mwisho wa siku sakata lingine jipya kabisa likaibuka na kushtua watu wengi sana na kuwapa maswali mengi sana washikaji, lakini pia likavuruga vichwa vya washikaji wengi sana kibongobongo, hasa pale ambapo inaonekana kabisa picha za ZUCHU zikaibua mambo mengi sana, hususan kwenye ule mlango ambao unasemekana kwamba ni mlango wa bosi wake ambaye ni Diamond. Mambo akawa ni mengi kinoma noma. Sasa inakuwaje sasa mfanyakazi anaingia katika chumba ambacho analala bosi wake? Hii ni zaidi ya story. Hakikisha pia una subscribe, pia una like na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu hii imekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa. Sasa mchongo ni noma, ni rahisi kinoma noma. Hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama kwa shiriki zako, ndugu, jamaa, rafiki, wanakuwa na enjoy vizuri kabisa kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media. Na always ili ndio chimbo lako pekee kabisa ambapo nakusogezea matukio yote makali ya kiburudani, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers, asante kwa time yako na karibu sana. Ebana, stories zimekuwa ni nyingi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo mlango wa mtu mzima Diamond Platnumz umemuumbua official ZUCHU na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Hii issue bana ilikuwa ni issue kubwa sana. Of course official ZUCHU aliwahi kuzungumza, lakini pia aliwahi kukana kinoma noma pale ambapo aliambiwa kwamba je, unatoka katika mahusiano ya kimapenzi na bosi wako? Na alijibu mambo mengi kinoma noma, akasema kwamba bosi wake bana anamheshimu na nini na nini. Stories zikawa ni nyingi kinoma noma, lakini mpaka mwisho wa siku mama yake ZUCHU aliibuka pia na kukingia kifua kile ambacho kwa kinaendelea kusemwa na washikaji ama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea, na akasema kwamba Diamond ni mtu ambaye anamheshimu sana, lakini pia ni watu ambao wanaheshimiana kati ya Khadija Kopa pamoja na Diamond, lakini pia ni miongoni mwa watu kama ambao wametengeneza familia fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho kinatokea ama kinasemwa na washikaji kinaweza kikawa sio cha kweli sana. Kwa hiyo akasema kwamba kitu ambacho kinatokea ama kinasemwa na washikaji ama wakurungwa ni kwamba kitu ambacho si cha kweli, na akatuaminisha kusema kwamba kweli kile ambacho kilikuwa kinasemwa na washikaji kwamba si cha kweli. Lakini mwisho wa siku mambo yakazidi kuwa makubwa, na mambo yalipozidi kuwa makubwa tukaona kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea hapa ambacho labda watu hawa wawili kati ya ZUCHU pamoja na Diamond hawajaamua kukiweka wazi. Sasa hii imetokea baada ya mlango wa Diamond ambao ulikuwa unasemekana kwamba ni chumba cha mshikaji, na ile picha ambayo imeonekana ZUCHU ambayo amepiga yuko kando kando kabisa na ule mlango ambao unasemekana kwamba ni mlango wa bosi wake. Na nikukumbushe kwamba katika mlango ule kuna picha ambayo pia ikachukuliwa kama ushahidi ambayo ni picha ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond, ambapo walipiga katika chumba kile ama mlango ule ule ambao amepiga picha ZUCHU. Sasa hii ikapelekea kuwapa watu maswali mengi sana na pia kuvuruga vichwa vya washikaji wengi sana kuhusiana na issue ambayo inaendelea. Je, kuna nini ambacho kinaendelea ambacho washikaji hawakifahamu kuhusiana na ZUCHU pamoja na Diamond? Je, kwa nini wakaamua kuficha hichi ambacho kinaendelea? Je, kuna maslahi gani ya kuficha kile ambacho kinaendelea katika watu hawa wawili? Lakini pia mahusiano yao ya kimapenzi kwa nini yamekuwa siri kinoma noma? Na mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, hasa pale ambapo inaonekana kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Of course labda Diamond ameamua kabisa kumuoa ZUCHU na mwisho wa siku hahitaji labda kuliweka hili wazi, labda kama vile ambavyo uwaga wanafanya kwenye familia yao, yani kwamba kila kitu uwaga kinakuja kwa maslahi. Na nikukumbushe kwamba hata hii issue ya kusema kwamba kuna issue kati ya Mzee Abdul pamoja na Mama Dangote hususan kwenye familia nzima ya Diamond, wakasema kwamba hii issue bana ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inahitajika kufanyiwa kama reality show ambayo itaingizia pesa nyingi sana. Hasa mwisho wa siku labda hii issue ya ZUCHU pamoja na Diamond wameamua kuifanya iwe kama biashara. Mwisho wa siku ukisikia kwamba kuna ndoa ambayo inafungwa kati ya Diamond pamoja na ZUCHU, labda itakuwa ni issue ambayo itakuwa imewaingizia pesa nyingi sana familia kwake Diamond. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kuifanya siri, ili mradi basi pili ambapo ikafikia time ya kusema kwamba wataamua labda kuweka jambo hili wazi, liwe ni jambo ambalo litaingilizia maslahi pande hizi zote mbili kati ya ZUCHU pamoja na Diamond. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi kinoma noma, hususan kwenye kile ambacho kinaendelea. Watu wengi sana huwa wanauliza na kuhoji kwa nini hili jambo wameleka kama kuwa ni siri, na inawezekana kwamba kuna asilimia kubwa sana ya watu ambao wapo karibu na familia kwake Diamond wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Of course Issa Zam miongoni mwa washikaji ambao wapo karibu kabisa na familia kwake Diamond, inaonekana kabisa kama siri ambayo imeendelea kati ya Diamond pamoja na ZUCHU imemshinda, yani imemkaba sana kwenye shingo, na mwisho siku akaamua kuitoa pale ambapo alinyosha maelezo ya kusema kwamba ZUCHU anafeli sana Pale ambapo anafeli kumzalia watoto Diamond, na mwisho wa siku inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho anakifahamu ambacho kimemshinda ni kuendelea kukistahimili ama kuendelea kukificha. Kwa hiyo akaamua kuweka wazi na kusema kwamba Zuchu anafeli sana na nini na nini. Inawezekana kabisa watu wa karibu kabisa wa Diamond wanafahamu chochote kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo inawezekana kabisa baadaye baadaye labda tunaweza tukategemea ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na nikukumbushe kwamba Diamond aliwahi kuwakana wanawake wawili ambao walikuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi na katika mwaka huu huu, na ilikuwa ni Jamhuri Stadium pale tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alimkana Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto hadharani kabisa, na ikawapa maswali mengi sana washikaji. Na mwisho wa siku kama unafuatilia vizuri kabisa kupitia IG ya kwake Diamond, na kwenye IG yake bana, unaweza kuangalia vizuri kabisa ni kitambo sana hajawahi kumposti mwanamke yoyote kupitia IG yake, na hii ikawapa watu maswali mengi sana, lakini pia ikawapa majibu kwa muda huo huo kusema kwamba labda hajamposti mwanamke yoyote ule na hana mategemeo ya kuwa na mwanamke yoyote ule zaidi ya Zuchu. Kwa hiyo Zuchu inaonekana kwamba ni mwanamke ambaye ameandaliwa kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma, watu wanauliza maswali mengi sana, kwa nini atoke na mtu ambaye ni mfanyakazi wake na nini na nini, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanahusisha kwa Zuchu kutoka kwake ni kwamba labda Diamond anaamua labda kuwa na mahusiano naye ndio maana ametoka haraka na nini na nini, ama anamsupport zaidi na zaidi kwa sababu ni mtu ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na nikukumbushe kwamba pale ambapo Zuchu aliwahi kuulizwa kuhusiana na hichi, aliwahi kutoa machozi kabisa, yani kuonyesha kwamba anakana na nini na nini, na hata akasema kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa nini Zuchu aoneshe hivi ambacho amekionyesha kwenye TV na nini na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma na ni muda ni mchache. Hakikisha una subscribe pia una like na comment kupitia Kim Media, kwa sababu hii imekupa nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy matukio yote makali hote ambayo anafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia social media. Kwa hiyo wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa, na pointi ya msingi kabisa kusubscribe ni kwamba unakuwa ni wa kwanza. So mchongo ni rahisi kinoma noma, hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ya kiburudani pale ambapo yanakuwa yanapostiwa kupitia Kim Media, brand kubwa, na utapata notification ambayo itakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimepostiwa kupitia Kim Media. Alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media, nyuma kipaza naitwa Otman Rogers. Asante kwa time yako pia. Till the next time.